Chambusi ya kwaya. Unangoja nini mpendwa kuokoka? Njoo kwa Yesu.
Onjeni muone uzuri wa Bwana Yesu.
Onjeni,
Onjeni muone wema wa Bwana.
Onjeni,
Onjeni muone uzuri wa Bwana Yesu.
Onjeni,
Onjeni muone wema wa Bwana.
Wasubiri,
Wasubiri nini?
Unangoja mama yangu,
Unangoja nini?
Wasubiri nini?
Wasubiri nini?
Wangojea nini baba yangu?
Unangoja nini?
Kuokoka. Unangoja nini kuokoka wakati Yesu Kristo yuko kwa ajili yako?
Onjeni muone uzuri wa Bwana Yesu. Onjeni muone wema wa Bwana. Onjeni muone uzuri wa Bwana Yesu. Onjeni muone wema wa Bwana. Wasubiri nini? Unangoja nini? Wasubiri nini? Unangoja nini? Kuokoka.
Wasubiri, wasubiri nini? Unangoja, wangojea nini? Wasubiri, wasubiri nini? Unangoja, wangojea nini? Kuokoka ni raha, njoo kwa Yesu nawe. Kuokoka ni raha mama, njoo kwa Yesu nawe.
Watu wengi wameonja uzuri wa Bwana, umebaki wewe, umebaki wewe. Watu wengi wameonja wema wa Bwana, Mimi
Nimekuwa shaba iliyayo na upatu uvumao. Mimi nimekuwa shaba iliyayo na upatu uvumao.
Mimi nijaposema kwa lugha za wanadamu, nijaposema kwa lugha za malaika, kama sina upendo mimi, kama sina upendo mimi,
Nimekuwa shaba iliyayo na upatu uvumao. Mimi nimekuwa shaba iliyayo na upatu uvumao. Mimi.
Nijapokuwa na unabii na kujua siri zote, nijapokuwa na imani timilifu, kama sina upendo mimi ni kazi ni bure. Kama sina upendo mimi ni kazi ni bure.
Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha masikini, mimi nikitoa mwili wangu uwe moto, kama sina upendo mimi sifaidi kitu.
Nijapokuwa na unabii na kujua siri zote, nijapokuwa na imani timilifu, kama sina upendo mimi ni kazi ni bure. Kama sina upendo mimi ni kazi ni bure.
Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha masikini, mimi nikitoa mwili wangu uwe moto, kama sina upendo mimi sifaidi kitu.
Upendo stiri wingi wa dhambi.
I'm not gonna lie, I use Grammarly every time I write.
It helps me get the best grades possible while depleting the least amount of hours of my week.
I'm a product marketer who's interested in how do I bring the voice of a user into the work that we do. Grammarly is just this amazing partner.
It takes a lot of the heavy lifting off my plate so that I can focus on expanding and elevating ideas.
As a media and journalism student, the integrity of my writing is super important. Grammarly's AI Compose can help me narrow down what to write about while preserving my authentic voice as a writer.
The critical thinking and just your own personal pizzazz really makes the big difference.
Whatever you're creating, whatever you're writing, whatever message you're trying to send, you can do it with a smile on your face and with absolute confidence that it's the right message you want to send. I'm Alex Diaz.
Lauren Taylor.
Claudia Chow.
And I am a Grammarly user.
Utukufu wake yashangilia huko mbinguni, kuinamia mtakatifu peke yako. Utukufu wake yashangilia huko mbinguni, kuinamia mtakatifu peke yako.
Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, enendeni ulimwenguni mwote, enendeni ulimwenguni mwote, mkaihubiri Injili, mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Kama ulivyomtuma Yesu duniani, nitume, niko tayari. Popote Bwana nitaenda kufanya kazi yako. Popote Bwana nitaenda kuhubiri neno lako.
Mliko. Hey, umeteswa na shetani muda mrefu. Sikia. Kutoka huko. Ni simple. Oh, kutoka huko. Ai, ni simple, yeah.
Unavumilia mateso, mateso anayokupa shetani, Unajikaza kisabuni, wakati huo unaumia.
Mwambie. Wanajikaza. Toka huko.
Unavumilia mateso, mateso anayokupa shetani, unajikaza kisabuni, wakati huo unaumia.
Wacha.
Kutoka ni simple, kutoka ni simple, kutoka ni rahisi, kutoka ni rahisi sana. Kutoka ni simple, kutoka ni simple, kutoka ni rahisi, kutoka ni rahisi sana. Umeshindwa, umeshindwa, umeshindwa kutoka. Umeshindwa, umeshindwa, umeshindwa kutoka. Ita, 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 ita,
Amen. Ita. Ita, ita.
Ite Yesu.
Woo.
Ita, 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 ite Yesu.
Ita, ita. Ale, ita, Twende. Muite Yesu ndiye anaweza yote. Twende kabisa.
Bartimayo alipoona mateso yamezidi, akaita Yesu niponye.
Aliita yeye. Oh.
Mwana wa Daudi, Yesu niponye. Bartimayo alipoona mateso yamezidi, akaita Yesu niponye.
Aliita, aliita. Yesu mwana wa Daudi.
Mwana wa Daudi, Yesu niponye.
Twende.
Hakuogopa watu waliomzuia, akaendelea kuita Yesu
Bahari ya Shamu, uliwasikilizisha Washami kishindo cha wakoma, ulimfufua na Lazaro akawa hai tena. Kweli wewe haufananishi, kweli.
Ni rahisi kinywa kujawa na lawama tele pale mambo yanapoonekana hayaendi. Ni ajabu sana namna moyo unahangaika, tafuta majibu. Ajabu sana moyo unavyoonyesha mashaka, japo kweli kuwa Mungu anaishi ndani yangu. Kuna muda na hofu, japo kuwa Mungu anaketi kati yetu. Kuna muda na hofu. Kumbuka wana wa Israeli katika bahari ya Shamu, japo walikatiza katikati ya bahari kwa ushindi. Kwa nyimbo nyingi waliimba na kumsifu Bwana, lakini baada ya kuvuka na kuliona jangwa, yalibadilika mambo, ndipo yalisimama na kusahau muujiza alotenda Bwana mwanzo. Oh. Mungu nisaidie, yeah. Nikumbushe wema wako nisijilaumu, nikumbushe Nikumbushe ukuu wako wakati wa magumu, nikumbushe shuhuda zako ili nikusifu. Niimbe wimbo wa sifa, Niimbe wimbo wa sifa katikati ya machozi, niimbe wimbo wa sifa, Niimbe wimbo wa sifa katikati ya machozi. Nikumbushe leo, Nikumbushe wema wako nisijilaumu, nikumbushe Yesu, nikumbushe ukuu wako wakati wa magumu, nikumbushe shuhuda zako ili nikusifu. Niimbe wimbo wa sifa katikati ya machozi, Niimbe wimbo wa sifa, niimbe wimbo wa sifa katikati ya machozi. Nisaidie kukumbuka Baba ya kwamba umenichora kiganjani mwako, kati ya wengi walio.
Wapate mali nyingi, watajirike. Watu wanatoa nafsi zao kwa shetani, wapate uongozi, waongoze ulimwengu. Watatupwa kule jehanamu, kule ameandaliwa shetani na wafuasi wake. Watatupwa kule jehanamu, kule ameandaliwa shetani na wafuasi wake. Inasikitisha, oh, oh, inahuzunisha, inasikitisha, oh, oh, inahuzunisha. Watu wanajiingiza katika unajisi, watu wanajiingiza katika uovu, watu wanatoa nafsi zao kwa shetani wapate mali nyingi, watajirike. Watu wanatoa nafsi zao kwa shetani wapate uongozi, waongoze ulimwengu. Watatupwa kule jehanamu, kule ameandaliwa shetani na wafuasi wake. Watatupwa kule jehanamu, kule ameandaliwa shetani na wafuasi wake.
Katika njia zake, maana Bwana hatatuacha, atakuwa pamoja nasi hadi mwisho ule wa dahari. Alisema hatatuacha. Heri tumcheni Bwana na tuenende katika njia zake, maana Bwana hatatuacha, atakuwa pamoja nasi hadi mwisho ule wa dahari. Alisema hatatuacha.
Wasio haki ni kama makapi
Nikurudishie nini, e Mungu wangu, kwa mengi mema uliyotutendea? Nikurudishie nini, e Mungu wangu, kwa mengi mema uliyotutendea?
Kwa vinywa vyetu twamsifu Mungu, twamtukuza kwa vinywa vyetu, tumuhimidi kwa vinywa vyetu, kwa huo ulimi kwatoka laana, pia kwatoka baraka tele.
Umetushughulisha na maisha yetu Baba.
Haifai mambo hayo kuwa hivyo.
Chemchemi ya maji haiwezi kutoa maji ya chumvi na maji matamu. Mtini hauwezi zaa zaituni au mzabibu kuzaa tini. Chunga ulimi. Chemchemi ya maji haiwezi kutoa maji ya chumvi na maji matamu.
Kuzaliwa kwake Mwokozi.
Atawachunga kwa fimbo ya chuma.
Maserafi waungana kusifu kuzaliwa kwake Mwokozi. Nawe mama, njoo tuungane leo tumsifu mtoto amezaliwa.
Iheshimiwe, maana Mungu ndiye mwanzilishi, maana wawili watafanyika mwili moja kupitia ndoa. Mume mpende mke jinsi Kristo apendavyo kanisa. Mke mheshimu mumeo, naye Mungu atawabariki. Ndoa iheshimiwe, Na mamajusi wa mashariki waliona nyota ya kuzaliwa kwake, wakakimbia kumsujudia. Furaha na shangwe ulimwenguni kote.
Herode alikasirika sana kwa kuzaliwa mfalume Yesu. Herode alikasirika sana kwa kuzaliwa mfalume Yesu.
Watoto wa kiume waliuawa ili wapate kumuua Yesu, lakini mfalme hawakumpata. Tuliupata ukombozi kwa neema. Watoto wa kiume waliuawa ili wapate kumuua Yesu, lakini mfalme hawakumpata. Tuliupata ukombozi kwa neema.
Tumshangilie Mwokozi Yesu, ni mkombozi wa ulimwengu. Tumshangilie Mwokozi Yesu, ni mkombozi wa ulimwengu.
Yeye aliyezaliwa katika Bethlehem ameleta furaha tena ya milele. Kwako ewe ndugu, kwako ewe dada, tumshangilie Yesu amezaliwa. Yeye aliyezaliwa katika Bethlehem ameleta furaha tena ya milele. Kwako ewe ndugu, kwako ewe dada, tumshangilie Yesu amezaliwa.
Safi mbele zake, yeye ni mtakatifu siku zote, nasi tuwe waaminifu kwake. Haleluya, haleluya, Nitasimama, nitafakari hemani mwake, nijue yale Mungu ataka maishani mwangu niyatende. Kama Daudi nitasimama, nitafakari hemani mwake, nijue yale Mungu ataka maishani mwangu niyatende.
Baba, pokea sifa. Tumeshuhudia ukuu wako kwetu, wewe ni Mungu. Twakuabudu, tunakusifu Baba, pokea sifa. Tumeshuhudia ukuu wako kwetu, wewe ni Mungu. Hatutaanguka tena kamwe, maana tunaye Mungu wetu. Yeye anaweza, ni kimbilio wakati